Kuna mambo mengine yanaendelea katika siasa za Kenya, ningetaka kutaja machache tu kwa sababu ya kufafanua. Kwanza kabisa, kuna mheshimiwa ambaye ni mkubwa wangu ambaye ni Speaker of the National Assembly. Speaker of the National Assembly Justin Muturi alisimama akasema anataka kuwa rais wa Kenya. Na mimi sisemi ako na nia mbaya, ako na madhumuni mbaya, ama mwelekezo wake ni mbaya. Anaelekea vizuri. Na mimi nikiwa Mutunga nasema aendelee vizuri, aombe kura Kenya yote, na hiyo ni kazi nzuri, ama namna gani? Sasa lakini namwambia hizi kura zote hizi mimi nikiuliza, na vile ninajua hizi kura zote ni za William Samoei Arap Ruto. Hizi kura zote ni za nani? Ni za Hustler, si ndio? Kama hizi kura zote ni za Hustler, akija kuomba kura huku, atuombe kura alright, atuombe kura, sisi tutamuitikia ni mtoto wetu, lakini ikifika wakati wa kuungana na wengine, asungumuze na mheshimiwa Deputy President, asungumuze naye ama namna gani? Asungumuze naye, amruhusu awe running mate, ndio wakuja wakiwa wao wawili, kwa sababu aking'ang'ania hizi kura hatapata hizi, lakini akijificha pale anaweza kuwa running mate apate kura, ama namna gani? Ama unataka tumwambie nini? Na akija tuongee na sisi, tutampeleka kwa Deputy President tuongee naye, tumwambie afadhali ruhusu huyu awe running mate wako, angalau tunamjua ni kijana wetu, ni wa hapa karibu. Ama mnasema namna gani bwana Yesu? Sio ni mzuri? Akifanya hivyo ni sawa sawa. Akifanya hivyo ni sawa sawa. Kwa hivyo tunamuomba angalie hiyo maneno, aongee na bwana Mheshimiwa Ruto vizuri, kwa sababu aliomba kura kitambo na akaahidiwa na watu wa upande huu. Watu wa Tigania najua walimwahidi, na pia najua waliniahidi hizo kura tukiwa na yeye, ama namna gani? Mimi nitakuwa upande gani? Nataka nikuwa hapo ndani ama nitoke nje? Pale ndani. Okay. Pia mimi nitakuwa pale ndani. La pili, kuna mambo mengine yanaendelea sana kule juu ambaye sisi yanatuhusu hapa. Kiangalia uchumi wetu umesoroteka kabisa. Tuambiane ukweli. Kwa wakati huu ndeni yetu, ndeni ya nchi hii inakaribia kabisa uchumi wa nchi. GDP, debt to GDP ratio is close to 1:1. Nasema ndeni, ukiweka ndeni pande hii uweke kwa ratili na uweke uchumi wa nchi yetu kwa kila mwaka kwa ratili, ni kama zinafanana. Tukifikapo mwaka ujao kama hatuchungi, ndeni itarusha uchumi juu. Inamaanisha kwamba uchumi utakuwa chini ya ndeni. Kwa hivyo hii ndeni, mandeni tunakopa tuchunge. Hata kama watu hawatalipa ndeni, wataachia wengine walipe, wachunge. Si vizuri kuwa na ndeni ambaye inazidi kila wakati ni mandeni na hatuoni maendeleo ya kutosha upande huu. Barabara zetu zimedhoofika, kama hii inatoka Kirindine kwenda Mikinduri, hiyo barabara ni mbaya sana. Tumejaribu kuhimiza Mheshimiwa Macharia angalia, amekataa, na tunaona barabara zingine zinatengenezwa kule Murang'a. Tunaona barabara zingine zinatengenezwa mpya mahali pengine kwa Kenya. Na hii yetu ni ya zamani na ni mashimo tupu. Tunasema tunataka kuangaliwa vizuri. Kwa sababu hii ndeni, kwani nyinyi wa Meru hamtalipa ndeni? Hamtalipa hii ndeni? Kwa nini barabara zetu zitengenezwe kama huko kwingine? Upande ule mwingine tumesikia kuna barabara zinaitwa Masai Road. Na mimi nimependekeza barabara kutoka Kamarima kupitia Muchune, mahali inaitwa Kiorine, kupitia Mukui, kupitia Kaliate, kupitia Nteba, kupitia Manthe, Ngudune, kwenda mpaka Ntabithie Monjiro. Hiyo barabara ndio nimesema, hiyo ndio barabara ya Kaborio. Kama tije Kaborio akuluka rajireu. Hiyo ndio tuko ntonenkanite toewa nyatu barabara ya Mau Mau. Ukona account is given 100 kilometers Mau Mau Road. Mwariama alikuwa wa wapi? General Baimungi alikuwa wapi? Kwani hao hawakukufa kifo? Hao hawakupigania uhuru? Wale wazee wetu walikufa hawakukufa? Tunauliza uzuri, tuangaliwe na serikali vizuri. Tukisema mambo kama hayo tunaambiwa tunatusi rais. Wale watu wanafuata tu blindly because they have benefited from positions. Sisi tumechaguliwa na wananchi tuwatetee, na huo ndio utetezi wetu. Tuangaliwe vizuri. Tunataka mambo yetu yaangaliwe vizuri. Tukisema tuangaliwe vizuri, oh, umetusi rais. Sasa umesikia nikitusi rais wapi? Rais alitusiwa na mnajua alitusiwa nini? Aliitwa mambo yote. Sisi hatujawahi kumuita kitu. Tunamheshimu kwa sababu tulimchagua. UDA ni chama chetu.
Ambacho tutasimama naye ama tutaingia naye bunge muhula huo mwingine. Kwa wakati huu bado tuko kwa Jubilee. Kulingana na sheria ya Kenya, hatuwezi toka Jubilee mpaka siku ile watatangaza. Lakini tunasema, mimi pia nasema, sio sisi tunasema hivi watu ambao hawajulikani. Mimi najua vile nasema na najua vile nimepanga. Nimepanga nitaingia kwa chama cha UDA wakati tunaenda kwa kura hizo zingine. Kwa hivyo ninawahimiza tuweze kuweka umaarufu kwa hiki chama chetu. Mimi mwenyewe nikiwa mbunge wenu, nimeketi katika kamati ya kuangalia ile katiba ya UDA. Nimeangalia katiba ya UDA na nataka kuhakikishia wana youth, hiyo katiba iko sawa. Mpaka siku ya alama ya mwisho nimeangalia, iko sawa kabisa. Na vile chama chetu kimetengenezwa, hakuna mtu anaweza kufungia wengine kama vile unaona ilifanyika katika Jubilee. Hata party leader akiwa president ama nani hawezi kusema wengine nitafanya vile nataka, kwa sababu UDA is a universal party. Ni party ambayo iko na demokrasia ya kutosha. Tumehakikisha utakuwa na demokrasia, tunahakikisha kutakuwa na yale ushawishi wakati tunataka kufanya jambo lolote lile. Ndivyo tusikue na watu ambao wanachukua ile chama wanaenda naye. Pia kutakuwa na uhuru na demokrasia ya kutosha. Ndio tunaambia wote waingie katika ile chama, tuweze kuinua ile chama iwe chama iko na nguvu na iko kila mahali Kenya. Katiba yetu na pia sheria za Kenya, the Political Parties Act, inasema lazima chama kiwe kina face of Kenya. Face of Kenya haiwezi kuletwa na Meru peke yake, hata tukuwa na Isiolo na Tharaka Nithi na Embu, hata tukiwa na Kirinyaga, hatuwezi kuwa face of Kenya. Face of Kenya lazima uone Coast Province, lazima uone Western Province, lazima uone Eastern Province, uone Northeastern, wote wawe pale ndani. Hiyo ndio face of Kenya na hiyo ndio face of UDA. Kwa hivyo wale hawajaingia kwa UDA, na waomba muweze kuingia kwa UDA. UDA imeonyesha umaarufu wake katika ile kampeni ilikuweko, na pia inaonyesha umaarufu wake katika hapa upande wa Mount Kenya East. Kuna utafiti ulifanyika kuangalia ni chama gani iko most popular. UDA Mount Kenya East is 89%. 89% popular. Kwa hivyo sisi tuko mahali pazuri. Kwa hivyo msipotee pale kwa UDA, tuweze kufanya kazi mzuri.
Kwa vijana wetu, tafadhali tusijiingize kwa mambo ambayo yanaweza kutuharibia maisha yetu. Tusijiingize katika anasa ambazo ziko short lived. Ni vizuri tujue kuepuka mitego ambayo inaweza tuingiza kwa hayo maneno ambayo ni uraibu pengine wa pombe, kunywa pombe kupindukia, madawa za kulevya na vitu zingine kama hizo. Na ndio najua mheshimiwa anawajali kwa sababu ameangalia akaona kupitia maneno kama haya ya sports mtaweza kuwa mnakaa kuwa busy kule katika field, ndio at least tuweze kupunguza ule wakati ambao tunakuwa idle. So mimi nikushukuru mheshimiwa sana, na najua kuna mipango ingine mingi sana yenu, lakini atawaelezea. Tafadhali, tafadhali, wacha nasi tumuunge mkono, ndio aendelee kutuletea mambo mazuri, si sawa sawa? So kwa hayo machache mimi.